Ndio michuano ya Chama, michuano mikubwa hii ndiko ambako utaona ubora wa Chama, ndiko ambako utaona ubora wa Kibu, ndiko ambako utaona ubora wa Moses Phiri. Ndio michuano mikubwa kwa ajili ya wachezaji wakubwa.
E bwana, tuko na Ahmed Ally, meneja wa kitengo cha habari kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba. Nafahamu kwamba weekend hii kuna jambo kubwa sana ambalo litaenda kuamua hatima ya Simba, aidha waendelee kubakia hapa pa Tanzania au waendelee kuwa sehemu ya kusafiri kwa mwewe kwenda nje ya mipaka Tanzania, kwa maana ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mambo vipi mzee wangu?
Mambo safi.
Kikosi kimejipangaje kuelekea kwenye mchezo mkubwa ambao unaenda kuamua hatima ya Simba kuendelea kuwepo kwenye mashindano makubwa barani Afrika?
Ya kikosi kinaendelea vizuri, vijana wanafanya mazoezi pale Mo Simba Arena na kesho tutakwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni ishara ya kwamba sasa tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Maandalizi ya kiufundi yanaendelea kwa upande wa watu wa ufundi wakiongozwa na Mwalimu Robertinho na Mwalimu Juma Mgunda, na maandalizi ya kiutawala yanaendelea, na kuanzia hii leo tunaanza kuwapokea wageni wetu katika mchezo wetu, kwa maana ya waamuzi wanaanza kuwasili kuanzia leo pamoja na maofisa wengine wa mchezo. Lakini vile vile wageni wetu wanataraji kuwasili alfajiri ya hii leo, kwa maana alfajiri ya kesho tarehe 17. Kiujumla ni kwamba kama Simba tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumamosi.
Na pengine ni wachezaji gani ambao wataenda kukosekana kwenye mchezo huo?
Ya tunamkosa Augustine Okrah ambaye amekuwa na majeraha kwa muda mrefu, alivunjika kidole, lakini vile vile tunamkosa Mohamed Ouattara ambaye amekuwa akisumbuliwa, na wengine wote waliosalia wako vizuri kwa ajili ya Jumamosi.
Hapo naizungumzia pia na Sawadogo yupo ndani hapo, maana yuko vizuri kabisa.
Yes, Sawadogo naye alikuwa na shida akakosa mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini baada ya matibabu ya hapa na pale amerejea na ameanza mazoezi wiki hii, kwa hiyo yuko tayari na yeye kwa ajili ya Jumamosi.
Mchezo wa Jumamosi ndio ambao utaenda kuamua hatima ya Simba. Aidha warudi kwenye ligi ya NBC au waende kimataifa, waendelee kuwepo kimataifa. Vipi wachezaji wanaotaka mchezo?
Ya, mchezo huu unakwenda kuamua jambo la kihistoria ndani ya klabu ya Simba. Kwenda kucheza robo fainali ya 4 mfululizo ni jambo la kihistoria ndani ya klabu yetu. Hakuna yeyote ambaye yuko tayari kuishia njiani, kwa maana ya kuishia hatua ya makundi. Simba haijaumbwa kuishia hatua ya makundi. Simba hatuko tayari kuishia hatua ya makundi. Simba break yetu ya kwanza tunapoanza michuano ya CAF huwa ni robo finali. Tukifika robo finali tunapumua pale, alafu tunaangalia ni kwa namna gani tunavuka kuelekea hatua inayofuata. Kwa hiyo wachezaji wetu wanatambua, wao wenyewe wanatambua ya kwamba wana wajibu ama tuna wajibu wa kuipeleka Simba robo finali. Na tuna wachezaji wa quality ya kuanzia robo finali. Yaani hii leo Aishi Manula kwa ukubwa wake Afrika huu anatamani kwenda kucheza 8 bora katika timu za Afrika. Leo hii Shomari Kapombe anatamani kuwa mchezaji ambaye anakwenda kucheza 8 bora ya Afrika. Shabalala anatamani kuwa mchezaji anayecheza 8 bora ya Afrika. Chama ni matumizi mabaya ya Chama kama mnaishia hatua ya makundi. Chama anastahili kucheza 8 bora ya Afrika. Vivyo hivyo kwa nyota wetu wengine ambao tuko nao, wakina Phiri, wakina Sakho, ni watu ambao hadhi yao inaonekana, inapaswa kuonekana kuanzia hatua ya robo finali. Kwa hiyo hata wao wanakwenda kupambana pakubwa ili kuipeleka Simba robo finali.
Umemzungumzia Chama ambaye alipata tuzo ya kuwa mchezaji bora wa wiki ya CAF.
Yes, na hii ndio michuano ya Chama, michuano mikubwa hii ndiko ambako utaona ubora wa Chama, ndiko ambako utaona ubora wa Kibu, ndiko ambako utaona ubora wa Moses Phiri. Ndio michuano mikubwa kwa ajili ya wachezaji wakubwa.
Tumemwona Kapombe pia yuko kwenye kikosi cha CAF, lakini pia Inonga Baka pia tumemwona kwenye kikosi. Kimeongeza hamasa gani kwa wachezaji ndani ya Simba?
Kwanza sisi kama klabu tunaona ya kwamba tuna quality players ambao wanaweza kucompete over wachezaji karibia 300 wanaoshiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, alafu yeye anakuwa ni mmoja kati ya 11 bora ama anakuwa bora Kwa mashindano yote. Kama Simba tunajiona kwamba yes, tunayo quality players ambao wanaweza kufanya vizuri, lakini inaongeza morali. Unajua ukishapata kitu kizuri unatakiwa kupambana upate kizuri zaidi. Kwa hiyo inaongezea morali wachezaji wetu kuendelea kupambana zaidi.
Raja walivyokuja, mashabiki waliingia uwanjani. Simba alikuwa hawakujaza uwanja full of course. Lakini pamoja na kuto kujaza uwanja na wingi wao ambao ulikuwa uwanjani, Raja walikuja na mashabiki wachache sana, hata 50 kama inafika sijui, lakini kulikuwa na amsha amsha kubwa sana kwa mashabiki wa Raja. Ilionekana kama hao ndo wako 60,000 afu Simba ndo wako 3,000. Pengine kuelekea kwenye mchezo huo mmejipangaje na mashabiki? Tumeona amsha amsha mtaani na vitu vingine kama hivyo.
Ya, sisi jukumu letu ni kuendelea kutengeneza hamasa, kuendelea kutengeneza mzuka kwa wachezaji wetu waweze kwa mashabiki wetu waweze kushangilia, na tunalo kundi la watu ambalo tumeliorganize kwa ajili ya kuendelea kufanya hamasa na kwa ajili ya kwenda kushangilia. Kwa hiyo tunaamini ni kamchakato kanahitaji muda kidogo ili kuweza kusimika mizizi ya ushangiliaji, lakini kwa dhamira tuliyokuwa nayo tunaamini tunaweza kwenda kufanikiwa.
Na pengine sasa kwa namna moja ama nyingine, wachezaji wenyewe wanazungumza nini? Najua kuna namna ambavyo wanakuwa wanaongea, alafu wewe mwenyewe pia uko karibu nao. Boko Swinani ambaye ni captain, wanazungumza vipi wachezaji kwenye mchezo?
Kauli yao ni moja tu, tunataka robo finali. Basi
Hiyo tu.
hiyo tu.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba kwa ujumla kuelekea mchezo huo, kwa sababu unahitajika pia wakajae afu wapige kelele zile shangwe za kuhamasisha wachezaji. Kipigo kimoja tu watu wanatulia kimya. Hamasa zote ambazo zimefanya mzee wangu,
Ya, mimi ni waombe tu mashabiki wa Simba ya kwamba hii ni mechi kwa ajili yao. Hii ni mechi ambayo kila shabiki wa Simba anapaswa kuonyesha ukubwa wake, anapaswa kuthibitisha kwamba yeye ni shabiki wa Simba. Unathibitisha vipi? Ni kwa kuja uwanjani. Kwa hiyo kila shabiki wa Simba ajichange anavyoweza kujichanga. Tuna leo Alhamis na kesho Ijumaa. Nunua tiketi yako, nunua mapema tiketi yako, njoo Benjamin Mkapa. Twende tukaipeleke Simba yetu robo finali.
na wasikae kinyonge kushika mashavu.
Yap, usikae kinyonge, ukifika uwanjani shangilia, kuwa na vibe la kutosha. Hii sisi ni kama sikukuu, tunashangilia kuiona ya kwamba Simba yetu inazidi kuchanja mbuga.
Mtangulie kumaliza jambo lenu, msubirie watani nao watafanya nini kesho yake.
Hatumsubiri mtu.
Watani watakuwepo pale kuwashangilia. Ina maana nyie hamtaingia siku ya pili.
Sisi nafanya yanayotuhusu. Basi.
Mtoto baba mmoja ujue, Tanzania moja hiyo.
Sisi tumezaliwa peke yetu.
Bwana Ahmed Ally kamaliza hilo. Tulikuwa tunazungumza naye kuelekea katika mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi kwenye dimba la Mkapa. Simba lazima watoboe ili waendelee kubakia kwenye nafasi hii kuelekea kwenye robo fainali. Hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa tunazungumza. Yeah. Naitwa Lugano Israel. Subscribe kupitia Value Sports ili uendelee kufahamu habari nyingi za kimichezo kama hivi ambavyo tunazungumza na Ahmed Ally. Ameweza kuzungumza mengi, tuendelea kupata mengi zaidi. Chao.